Ni mahafali inayohudhurisha wahitimu wa kozi ya 11 ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi, ambapo wahitimu wake wanatunukiwa shahada ya uzamili ya usalama na stratejia na stashahada ya usalama na stratejia kwa pamoja. Kusanyiko hili linafanywa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye anapata wasaa wa kutoa nasaha kwa chuo na wahitimu.
Delighted to note that in 11 years of its existence, the college has registered tremendous achievements in pursuit of its mandate. I have been informed that until today, a total of 347 senior officers have benefited from the Security and Strategic Studies Program. The college has equally conducted 14 condensed capstone courses designed for top-level staff of security organs, chief executive officers, and government executives who, by virtue of their responsibilities, cannot afford to attend a 47-week-long course on security and strategic studies. Honorable Minister, dignitaries, the NDC community, and invited guests, I have scanned through the NDC prospectus, May 2023 edition, and noted its very rich content and scope. I must say that the graduates are leaving NDC Tanzania equipped with knowledge and leadership skills to tackle a whole array of security issues, including national defense, fighting terrorism and crimes, climate change and environmental challenges, money laundering, illicit capital flows, and trade in narcotics, as well as economic, energy, food, cyber, and water security. I therefore highly commend the NDC Tanzania Commandant, all professors and lecturers, as well as administrative staff of the college for an excellent coverage of these subjects and provision of a conducive environment for learning to the course participants. And in a very special way, allow me to congratulate all the graduates for this lifetime achievement. Congratulations. Excellencies, let me also express my appreciation to the college for enhancing bilateral, regional, and international cooperation. I'm aware that since the National Defense College Tanzania commenced its operations, it has opened up its doors to senior officers from the defense forces of the East African Community and SADC member states, as well as from Bangladesh, India, Nigeria, Egypt, and the People's Republic of China. And by so doing, the college has indeed functioned as an effective institution for not only fostering personal friendship among the course participants, but also cemented bilateral and regional cooperation.
In each course, the college has 8 categories of awards for graduating course. In this course, 5 out of 8 awards will be presented as follows. National Defense College Gold Medalist. The award is given to a National Defense College graduate for overall outstanding leadership role in this course. This award goes to Major General Marco Elisha Gaguti from the Tanzania People's Defense Forces.
First National Defense College Silver Medalist. The award is given to the National Defense College graduate for outstanding academic performance in master's program. This award is presented to Major General Wilbert Augustine Ibuge from the Tanzania People's Defense Forces. Third National Defense College Silver Medalist. The award is given to the National Defense College graduate for the best outstanding academic performance among Allied course members. This award is presented to Brigadier General Josh Manesh from the Republic of India. First National Defense College Bronze Medalist. The award is given to the National Defense College graduate for the best dissertation. This award goes to Major General Wilbert Augustine Ibuge from the Tanzania People's Defense Forces. Commandant's Award. This award is exceptionally given by the Commandant in selected academic years or courses based on the criteria of his own discretion. In this academic year, the Commandant's Award is presented to the Allied course member who has taken individual interest initiatives to promote and speak Kiswahili. This award goes to Brigadier General Josh Manesh from the Republic of India.
Your Excellency, Guest of Honor, that marks the end of the presentation of academic certificates and certificate of recognition for outstanding performance.
Mimi naitwa Major General Marco Elisha Gaguti, mhitimu wa kozi ya usalama na strategia katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania hapa Kunduchi. Ilikuwa ni kozi ndefu ya mwaka mmoja ambaye na furaha kusema kwamba imekutanisha mataifa takriban 16. Hii pia tulipata fursa ya kupata ubobevu katika fani za usalama na strategia ambao tulishiriki nao katika mjadala na midahalo mbalimbali kwa ajili ya kujengea uwezo. Naweza kusema sasa kwa kweli binafsi na naamini kwa wenzangu wote ambao tumefanya kozi hii, Tunao nafasi kubwa sasa ya kutoa mchango mpana zaidi katika masuala ya usalama na strategia kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo nishukuru Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kupitia Amiri Jeshi Mkuu kwa kuweka mazingira haya wezeshi ambako Watanzania pamoja na mataifa mengine takriban 15 mbalimbali duniani tupata fursa ya kukaa pamoja na kujadili masuala mbalimbali ya usalama na strategia kwa ajili ya nchi zetu na mataifa mengine kwa ajili ya kuimarisha hasa swala la uchumi katika mazingira salama ya nchi zetu.
Mchana, jina langu naitwa Brigadier Manish Joshi, natoka India. Naipenda sana Tanzania. India and Tanzania are natural allies from historical times, from very long time. And I think that this friendship, with my attending the National Defense College course at the elite and esteemed Dar es Salaam and Tanzania, I think this will forge our two countries' friendly relations even further. Like they say in Kiswahili, pamoja tunajenga taifa letu, Tanzania na India. Mwanzo magumu, lakini baadaye inakuwa rahisi sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kwa kututazama. Asante kwa kuwa nasi. Tufuatilie pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Kwa heri kwa sasa.